Mawazo nilimwandikia Wolper.
Ah. Hiyo ni kitu kikubwa kabisa ambacho umekiongea, sikuwahi kujua.
Yeah, sema watu hawajuagi.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta umeandika Mawazo kwa Jackie Wolper?
That time tulikuwa tuna date. Kuna vitu fulani akawa anafanya sivielewi kabisa, naona kabisa kama huyu mbona hivi na hivi na hivi. So alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa ni Baby J. Baby J akamwomba nimwandikie nyimbo. Nikanamwandikia ile studio Mawazo, nilikuwa namwandikia nyimbo ya Baby J. Tena nikamwambia kipindi hicho umenikuta vizuri kwa sababu nina stress, nitakuandikia nyimbo vizuri. Sababu tulikuwa tuna kipindi tulikuwa tuna ugomvi ugomvi kidogo hivi na Wolper. Kwa hiyo nikamwandikia nyimbo ile na fantasia zangu, naandika sikujua mapenzi bara, tena ni maradhi ya moyo kipendaga. Namwandikia utu wangu na thamani, ina maana kweli au kuvijua ni utu wangu na thamani kama hata ustaa wangu nafanya drama, licha burudani ya mapenzi yangu katimua. So nikawa namwandikia. Lakini from nowhere space zile nimwandikia nyimbo, akanambia oh sijui natakiwa nitoe nyimbo nyingine. Yaani yote ya kuipa.